Tunajiachilia tena kwako. Wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Tunatamani kila wakati kukaa nywani mwako. Daudi alisema ni afadhali niwe bawaba kwenye malango ya maskani yako. Alijua uzuri wako hata kwenye malango bado ni mkubwa kuliko kuwa mbali na wewe. Na ndio maana mara kwa mara tumetamani kulitaja jina lako, kukukaribia wewe, kutafuta uso wako, ili Mungu tuweze kufurahishwa, kuguswa, kufarijiwa, kutiwa nguvu na kuinuliwa na wewe. Ni saa nyingine tena tunapoipandia madhabahu yako kwa ajili ya tafakari ya neno kwenye kipengele cha uponyaji. Ponya mioyo na miili yetu, igange, iguse kwa upya, mingine iliyochoka ukaikande, ili kaimarishwe na kuponywa na wewe. Uwe tabibu wetu katikati ya kipindi hiki, ukainue mioyo ya watu, ukaguse mahala ambapo watu wamekwama, watu wako wakauone mkono wako. Tunaachilia madhabahu hii upako wako wa kimbingu ukashuke na kumiminika kama mafuta, yakafurike mpaka chini, ili kila mmoja akaguswe na neema yako. Tuhudumie Yesu, tuhudumie mwana wa mfalme, tuhudumie Kristo kwa neema na kwa uwezo wako. Tunachotamani kile tunachokisema kiguse na kubadilisha maisha yetu pia. Tuwe miongoni mwa hilo badiliko. Katika jina lako na damu yako tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Ni kushukuru mpenzi msikilizaji wetu ambaye bado unaendelea kutufuatilia katika kipindi hiki, na ninatamani majira haya tunapoenda kwenye hii tafakari, Mungu atupe hiyo neema ya kushuka, kunyenyekea, kutafakari na kutafuta kile ambacho Mungu anahitaji kusema nasi. Tunaendelea na lile somo letu la utumwa wa dhambi na tuko kwenye kipengele cha namna unavyoweza kushinda dhambi. Tuliainisha mambo kadhaa, lakini tuko kwenye lile jambo namba 4 ambalo tulikuwa tumekwisha kuanza nalo, lenye maneno yanayosema aina ya marafiki, aina ya marafiki na namna walivyo na mchango katika kubadilisha tabia yako. Okay, sorry. Ni ajenda ya 5. Kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Ukitaka kushinda dhambi, kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Sasa kwa faida ya wale ambao hawakuwa pamoja nasi, nitaanzia hapo kwenye hiyo ajenda ya 5 ambayo tulianza nayo ile siku ya Jumatatu, alafu tuone tunafikia wapi leo kuendelea, kwa sababu nilikwambia hatujamaliza bado, kuna mambo kadhaa. Tulizungumza kwamba watu wengi walivyo ni matokeo, wengi, sijamaanisha wote, wengi walivyo ni matokeo ya aina ya marafiki wanaowazunguka, walio karibu nao. Wengi, tabia zao, mienendo yao, maisha yao ni matokeo ya aina ya marafiki. Na ndio maana nikakwambia mtu mmoja aliwahi kusema, nitajie marafiki zako nami nitakwambia tabia yako. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na imani kubwa, na si tu imani, ni uhalisia wa kwamba marafiki zako wana nafasi kubwa ya kukufanya wewe uwe ndivyo ulivyo. Wana nafasi kubwa ya kukuumba, kukufinyanga, kukufanya uwe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini sana kwenye ajenda ya aina ya marafiki ulio nao. Kwa hiyo nikakwambia hupaswi kufanya mzaha, hupaswi kufanya mchezo, hupaswi kufanya utani, na hasa unapotaka kuchagua aina za marafiki wa kuambatana nao. Na hapa ningeweza kuzungumza sana kwa vijana wale ambao wanaelekea kwenye utu uzima. Wale watu wazima, ninajua hekima na uzoefu walionao unaweza ukawasaidia pia kujua aina ipi ya rafiki anayepaswa kuambatana naye ama kuto kuambatana naye. Na ndio maana nikakwambia vijana hapa mnapaswa kuwa makini, kwa sababu tunapofundishana masuala ya ndoa huwa tunaanzia kwenye kona ya urafiki, baadaye tunaingia kwenye uchumba, baadaye tunaenda kwenye ndoa. Hizo hatua zote si hatua zinazopaswa kufanyiwa mzaha, sio za bahati mbaya. Mchakato wake unaanzia huku kwenye aina ya marafiki ulionao. Sasa nikakwambia lazima uwe makini sana, kwani aina ya marafiki wanaweza ama anaweza kuwa chanzo cha wewe kuwa mwema ama wewe kuwa mbaya. Nikakupa tahadhari ya mambo kadhaa. Nikakwambia jambo la kwanza, haupo kwa ajili ya kila mtu. Haupo kwa ajili ya kila mtu, usije ukakosea. Nikasema usitake kila mtu kuwa rafiki, usitake kila mtu akupende, Usifanye jambo ili kumfurahisha, kumridhisha kila mtu. Nikakwambia kwanza haiwezekani, huwezi ukafanya hivi. Nikakupa ule mfano wa mwalimu wangu aliyenifundisha kwamba ukisimama mbele ya watu 100, 15 wanakuchukia, hujasema kitu, hujafanya chochote. 15 kundi la pili wanakupenda, hujasema kitu, hujafanya chochote. Kwa hiyo ukichukua 15 ukajumlisha 15 unapata 30. Kwenye 100 umebakiwa na 70. Hawa wanategemea makundi haya mawili ama kile unachokisema na kukifanya. Kwa hiyo usijiaminishe kwa watu walioko mbele yako 100 kwamba wanakupenda na kwamba unaweza ukawapendeza wote. Haiwezekani. Ila hakikisha unachokifanya katika hayo ni kweli, hata kama utapata upinzani, ni sahihi, hakivunji utaratibu wala sheria. Ukishajua hivyo, fanya, songa mbele. Ninajua kuna watu hata kama ukisema vitu vizuri vya kuwasaidia, hata saa zingine wao wenyewe bado watakupinga tu. Kwa hiyo usipate shida kwa sababu ya kupingwa, kwa sababu upinzani saa zingine unatunoa, unatuimarisha. Saa zingine wapinzani wakiwepo wanakupika. Sipende kwenda tambalale ukutani na upinzani. Upinzani pia una nafasi yake. Na ndio maana nenda kwa watu waliofanikiwa, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiutumishi, iwe ni kwenye nyanja zozote, walikutana na upinzani mahali fulani. Tunaposema upinzani, sio lazima wawe watu walikutana na vikwazo kwenye maisha ya kwao, hivyo viliwafanya waimarike, wasogee mbele. Nenda kwa wale wazee watu wazima waliotumika kwenye huduma kadha wa kadha, wana ajenda wanayoweza kuzungumza kwamba kipindi fulani hakikuwa kipindi rahisi. Na hata kwa wale viongozi wa serikali wanapofika mahali wakastaafu, huwa waandishi wa habari wanauliza, kitu gani unaweza usisahau kwenye maisha yako? Maanake kuna mahali alikumbana na changamoto na upinzani. Kwa hiyo ukishajua unachofanya ni kweli na ni sahihi, hakivunji sheria na utaratibu, kwa hiyo fanya. Fanya. Kuna mtu mmoja katika hiyo atasaidika, kuna watu watavuka, kuna watu wataelewa, na kuna watu watajua kile kinachofanyika ni kitu cha namna gani. Na saa zingine hao wanaweza kasimama upande wako pia kukutetea pale mambo yanapokuwa magumu. Na aina ya rafiki umtakaye, nikakwambia aina ya rafiki umtakaye, hapo lazima uwe makini sana. Epuka sana kuwa rafiki dikteta. Nikakwambia kuna aina ya marafiki ambao unapaswa kuwa nao makini unapokuwa kwenye ile hatua ya urafiki. Kuna marafiki wanaitwa dikteta. Yeye anataka anachotaka na anachosema ndicho kitekelezwe na kusikilizwa. Epuka sana mtu wa namna hiyo, atakuharibu. Utajikuta kwenye maisha ya kwako huna uhuru. Sikiliza, anakuambia uhuru wa mtu unaishia kwenye urefu wa pua. Baada ya pua unaanza uhuru wa mtu mwingine. Sasa mtu asitake kukufanya wewe ufanye cha kwake tu. Haiko sawa. Na hasa unapokuwa kwenye lika la ujana, usitake mtu anayetaka kukuamulia kila kitu unachokifanya, kwa sababu na wewe una mawazo, na wewe una utashi, na wewe una maamuzi ya nini cha kuweza kufanya. Lakini jambo la pili, epuka rafiki yes man. Huyu ndiye ambaye kila unalomwambia ni ndio. Hawezi kujaji, hawezi kuhoji, hawezi kuuliza. Sasa fikiria huyo ndo anaandaliwa kuwa mke au kuwa mume, utapata shida sana. Yaani chochote unachotaka kufanya ni ndio. No, tunatamani mtu anayeweza kukuchallenge, anayeweza kuleta agenda tofauti na ile ulionayo, tena yenye mashiko na hoja, na wewe ukafika mahali ukamwambia kumbe mimi sikuwaza ipasavyo. Tunatamani mtu wa namna hiyo, kama ni mke ama ni mume. Usitake mtu anayekubali kila kitu, atakulemaza. Sasa tulisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15:33, tuliona namna ambavyo Paulo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nikakwambia kumbuka, mazungumzo mabaya toka kwa marafiki wabaya, marafiki wasiofaa, marafiki wabovu. Maneno yao, mazungumzo yao huharibu na huvuruga tabia njema. Kwa ndo maana unapaswa kuwa makini na kila aina ya rafiki uliye naye, kwa sababu mazungumzo mabaya manake ana nafasi kubwa ya kukuharibia kile ulichokibeba chema cha kimungu, ama kile ulichokibeba chema kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo na ustawi wa nchi. Kwa hiyo lazima uwe makini aina ya marafiki, kwani mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa leo tusogee mbele kidogo, tuliishia hapo ile Jumatatu. Sasa leo natamani nikusogeze kidogo kwenye Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Daudi anatupa kitu kingine kwa Roho Mtakatifu, anasema maneno magumu kidogo kwenye hiyo kona. Zaburi 1:1 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. La wasio haki. Hilo neno pigia mstari, la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Nitaka uone hilo neno barazani pa wenye mizaha. Maana yake Kiswahili cha mtaani tungesema kwenye kijiwe cha umbea. Vijiwe vile ambavyo watu wanapashana. Anasema heri mtu asiyeketi mahali hapo. Nilitaka tusome kwenye Biblia tafsiri ya neno, tuone yeye ameandikaje kwenye hiyo kona. Zaburi 1:1. Tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno, uone kilichoainishwa kwenye Zaburi hiyo. Okay, Zaburi 1:1. Yeye anasema hivi: heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu. Kula amesema wabaya, huku anasema waovu. Wala hasimami katika njia ya wenye dhambi. Naona hiyo agenda ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Kuna maneno ambayo huyu ameyaongeza kwa uzito kidogo kwenye ile tafsiri anayoitumia kwenye tafsiri ya neno. Lakini nilichotaka uone ni nini? Nilichotaka ukione kwenye hii agenda ni nini? Anasema wala hakuketi katika njia ya wakosaji ama watu wabaya. Kula ametaja waovu. Anasema wala hakuketi barazani pa watu wenye mizaha. Nitaka niweke msisitizo wangu kwenye kona ya barazani pa wenye mizaha. Barazani pa wenye mizaha ni mahali palipobeba utani sana. Wacha nikwambie mpendwa Mkristo, sio afya kwenye maisha yako ya kiroho kuwa mtu wa mizaha siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Inanyonya upako. Umesikia hiyo sentensi? Inamaliza nguvu yako kiroho. Ni neno gumu kidogo. Yaani yale maneno ya utani na mizaha yakibeba muda wako mwingi kwenye maisha ya kwako, ukitoka hapo nenda kwenye maombi ukaone kuna ukame na ukaufu kuliko maelezo. Kuna watu wala ambao huwa wanazungumza kwamba mtumishi, nilikuwa ninaweza kuomba vizuri, sasa hivi siombi. Miongoni mwa vitu vinavyonyonya nguvu ya maombi ni mizaha ya kupitiliza, mizaha inayochukua muda mrefu, mizaha inayobeba nafasi kubwa kuliko tafakari ya neno la Mungu. Kumbuka, tunapokuwa kwenye maombi, kinachotufanya tuendelee kububujika ni yale mafuta yaliyojazwa ndani yetu kupitia neno, kupitia kile cha kimungu, kupitia ushuhuda, kupitia vitu tulivyovisikia vilivyo vyema. Unapojaza moyo wako masuala ya utani, mizaha, masuala haya ya kawaida kabisa yananyonya ile nguvu yako, unajikuta umebaki mkame. Nitaka niwakumbushe wale watu ambao si tu kwamba hii ni sababu pekee, lakini ni miongoni mwa sababu inayonyonya upako. Achilia mbali habari za dhambi, mazingira mengine unaweza ukataja, lakini hii pia angalia, kagua aina ya marafiki mlio nao. Wewe fikiri mmekaa karibia masaa 4 5 mnazungumza habari za uzinzi tu na uasherati, alafu nategemea ukitoka hapo urudi uende kwenye magoti upate upako na mtiririko mzuri wa kuomba. Sio rahisi, ni ngumu sana. Kwa hiyo hayo maneno yana nafasi kubwa sana, na ndio maana anasema wala hakuketi, maanake hatupaswi kukaa mahali pa watu wenye mizaha. Najua hapo kunaweza kukawa na maswali baadaye. Sasa tunaishije? Lazima panda neno la Mungu, kwani huwezi ukaachilia neno la Mungu mkajadili mkazungumza neno la Mungu. Sasa hapa natutahadharisha maneno ya utani, udaku, mipasho, umbea na saa zingine mabishano na mashindano ya mipira ya miguu na michezo mingine. Sikwambii usisikilize wala usiangalie, lakini yasiibe muda wako na Mungu. Yasichote kila kitu kwenye maisha kwako. We kuanzia asubuhi magazeti tu ya michezo sijui. Sikiliza, unatakiwa uwe na muda wa kusoma neno na muda wa maombi kumtafakari Mungu. Saa zingine weka vitu vyote pembeni, alafu pata muda wa kumtafakari Mungu. Kuna kitu kinaumbika ndani ya moyo. Otherwise huu ushabiki wetu utatuibia vitu vikubwa sana. Tulimsikia yule mama aliyetushuhudia, nadhani kama sio Jumatatu ni Ijumaa, alishuhudia kwamba yeye alikuwa ni mshabiki na mpenzi kupitiliza wa michezo pamoja na tamthilia. Akajikuta nguvu zake za kimaombi zimefyonzwa, zimenyonywa, hazipo tena. Na adui ana akili sana, atakuonyesha timu yako ni nzuri, atakuwekea vitu vingi, utajikuta unajua vitu vingi, lakini mwisho wa siku nenda kwenye magoti, ndipo utakapojua kwamba umeibiwa. Hapa hiki ni kirungu kigumu sana kukisema, lakini wacha tukiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunaopataga neema ya kwenda madhabahuni, unaweza ukaelewa. Hawa watumishi wa Mungu unaweza ukaelewa.
Fikiri una zamu ya Jumapili kusimama madhabahuni, halafu Jumamosi kuna mechi tatu za mpira ukaziangalia zote, halafu kuna zingine za usiku zile ukaziangalia zingine za usiku mpaka saa 5, halafu kesho asubuhi unaamkia madhabahuni. Nenda uone kimbembe chake. Watu wa madhabahuni wataelewa kwamba unahitaji muda wa sio tu kuandaa notes, muda tu wa utulivu mbele za Bwana, muda wa kutengenezwa. Sasa kama iko hivyo kwa watumishi wa Mungu, sijui kadhani naishia kutoka kwao, hata kwa Mkristo wa kawaida. Jifunze kuwa na kiasi. Sifanye vitu kwa kupitiliza. Biblia haikukosea kuweka kiasi. Ninajua utasema sasa mtumishi, mimi kwa kweli napenda sana kutazama Biblia. Kiasi. Pata muda wa kuviangalia, lakini hakikisha muda wa neno, muda wa maombi, muda wa kutafuta uso wa Mungu haumezwi na hivyo vitu. Nimekuwa tukipata shida mara nyingi sana tukiwa na semina, kuna mechi za timu fulani sitaki kuzitaja. Watu hata kwenye ibada hawaonekani, kwenye semina hawaonekani. Unaweza kukuta ni vijana ambao tunawategemea kwenye vyombo, unamtegemea kwenye praise team, unamtegemea kwenye kona fulani, hayupo. Akisha seti hapo yanawahi. Hiyo sio sawa. Sio sawa kabisa. Na saa zingine tunaingia tunataka kuzibeba timu zetu, tunaziingiza mpaka kwenye madhabahu. Sio sawa, sio sawa. Wacha Mungu abaki kuwa Mungu wa madhabahuni. Hivyo vitu vingine tuviache huko nje ya mlango. Neno la leo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukikosea tukaanza kuviingiza hivi madhabahuni, taratibu tutajikuta tumemezwa na hayo badala ya kile cha kimungu. Ukidhani natania, angalia timu yako ikifungwagwa. Siku hiyo watu wengine huwa hawezi hata kula, hawezi hata kwenda hata ibadani huendi. Hivi huoni kwamba hiyo ni shida? Siku ambayo mechi yako timu yako inacheza, saa zingine hata ibadani unakosa utulivu. Mhubiri anamaliza saa ngapi? Kama umevumilia mpaka mwisho kwenye semina, angalau zile dakika za mwisho lazima uchomoke. Saa hiyo umeshashika simu, vipi, ngapi ngapi, itakusaidia nini? Alafu mimi nawaambiaga, sikiliza, mwenzako anaingiza hela, ana akicheza pale anaingiza hela. Wewe unaenda kwenye kibanda umiza unatoa na hela, wakati huo huo hakuna anayetambua kwamba upo, ukiumwa hakuna anayekusaidia kama timu. Saa zingine jiongeze tu kwa kawaida kiasi. Ngoja nirudi kwenye agenda yangu. Kwa kadiri unavyokaa na hao marafiki wabaya kwenye vikao vya umbea, mipasho, udaku na utani, anasema kwa kadri unavyokaa nao, kwa kadri unavyowasikiliza, kwa kadri unavyowapa nafasi, angalia maneno yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na mashiko, yasiyokuwa na adabu yanaanza taratibu kuharibu tabia yako njema. Unajikuta pole pole uadilifu wako unapungua. Unajikuta taratibu nidhamu yako inapungua, uchaji wako unapungua. Binti moja alikuwa anazungumza, huu ni ushuhuda wa juzi tu, Jumapili. Mama yake alimlea kuvaa mavazi ya adabu ya kujisitiri. Sasa usiniulize ya kuto kujisitiri yakoje. Wewe mwenyewe kwanza unayo majibu. Kwa alikuwa akiona mabinti wamevaa vinguo vya ajabu ajabu, anaambia mama, hawa nao wana baba na mama. Mama akanambia wanao baba na mama. Akaambia hivi hawaoni namna hivi wanavyojifedhehesha na kujibisha. Alikuwa binti. Mama kimoyomoyo akasema, Mungu asante kwa kunipa binti huyu anajielewa. Wakati huo alikuwa form 2, akaenda form 3, akaenda form 4, akaenda form 5. Alipoenda form 6 term ya kwanza, anasema akaja nyumbani amevaa kinguo cha ajabu. Sasa mama yake alishtuka sana kumwona binti yake amevaa vile. Akaambia, mwanangu, na wewe unatoka kwenye familia ya baba na mama. Akakumbushia lile neno. Akaambia, unajua baba, mama, unajua tunapokuwa safarini inabidi kuvaa hivi. Akaambia, unatoka kwa baba na mama. Akaambia, unakumbuka hiyo sentence? Akaambia, nakumbuka, lakini kwa baba. Akaambia, umeanza lini kusafiri? Kama ni boarding umeanza toka ukiwa O level. Hiki nini kilichokubadilisha? Akaambia, sasa sikiliza, wale uliokuwa unawashangaa na wenyewe walibadilishwa hivyo hivyo na watu wa karibu. Wakatega masikio, wakasikiliza ushauri, wakapandikiziwa hiyo mbegu, wakaiona hiyo sahihi, wakabadilika kutoka kwenye mfumo wa kawaida kwenda kwenye mfumo mwingine. Angalia, kuna baadhi ya makanisa kwenye malango wameweka kabisa aina ya nguo unayotakiwa kuvaa. Ukishaona bango, manake watumishi wamefika mahali wameona hii imezidi. Yaani sasa hivi mtu kuvaa kinguo cha ajabu kanisani ni jambo la kawaida tu, na wala hatushtuki. Tunaona ni kawaida tu.
Ukiuliza saa zingine hii haikuwa tabia ya kwako. Tulipokuwa chuo kulikuwa na msemo mmoja kwamba first year wanapokuja mara zote walikuwa wanakuja na aina ya mavazi ya kujiheshimu. Subiri mwaka wa pili na watatu huoni tena zile nguo. Kwa nini? Aina ya marafiki zinanyonya uadilifu, nidhamu na uchaji. Na ndio maana nilikwambia ile Jumatatu nikakwambia sijajua kwa nini hiyo naendelea kulifanyia kazi. Tabia mbaya ina uwezo, ina nguvu kukamata na kunyonya tabia njema, si kinyume chake. Yaani ukiwa na aina ya marafiki wabaya ni rahisi sana kuvuruga tabia yako njema kuliko kuwa na marafiki wema wakabadilisha tabia yako mbaya. Imekuwa ni mara chache sana. Kwa unaweza ukajua namna ambavyo ubaya una nguvu. Lakini Biblia inasemaje? Usishindwe na ubaya, bali ushindwe ubaya kwa wema. Kwa hiyo miongoni mwa vitu, chunga sana aina ya marafiki. Usipokuwa makini utajikuta uadilifu, nidhamu na uchaji vimeondoka. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama katika hii, hakikisha unakuwa makini na aina marafiki. Kwa hiyo tungeweza kusema maneno mabaya ni mbegu ya ubaya. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Maneno mabaya kutoka kwa marafiki wabaya ni mbegu ya ubaya. Lakini pia ningeweza kukwambia aina ya marafiki inaweza kuwa ni chanzo ama ni kichocheo ama ni chachu ama ni msukumo wa kufanya mambo mabaya. Narudia hiyo sentence. Cha kwanza nimekuambia maneno mabaya kutoka kwa wabaya yanaweza yakawa ni mbegu ya ubaya. Sasa kumbuka tunazungumza habari za namna ya kuishinda dhambi. Sasa ukitaka kuelewa huo ubaya ukoje, tuende kwenye kipengele hiki cha pili. Lakini pia aina ya marafiki inaweza ikawa ni chanzo moja, mbili, chachu, ama tatu, kichocheo ama msukumo wa kufanya mambo mabaya. Mathalani, una marafiki ambao tayari wameshashindwa kwenye dhambi ya uzinzi, na wenyewe ni vijana na wote mko boarding. Ninazungumza na nyie kwa sababu kesho mnaenda shule. Ukishakuwa na marafiki wa namna hiyo ambao wao wameshajigeuza kuwa ni kitega uchumi, miili yao imekuwa ni kitega uchumi, automatically wataanza kukushawishi. Na saa zingine tunajua maisha ya boarding inapofika zile wiki za kwanza, wiki ya pili, kunakuwa na vile mlivyotoka nyumbani, vikashata, vikacholi na vitu vingine. Ikishafika mwezi umekatika tayari mnaanza kushambulia sasa ugali kule dining. Sasa wakati huo kama kuna wenzako ambao wana marafiki wa kiume, tena saa zingine ni wanafunzi, wanawakatia angalau kiasi fulani kwa kuuza miili yao, na wewe ukawaona wenzako wanakunywa chai, anakunywa uji kwa vitu vya nyongeza, na ukawauliza siri ya mafanikio, wakakwambia jiongeze, kwa sababu wenzako tuna watu wanaotufadhili. Moja, unaweza ukaingia kwenye jaribu kwa sababu wenzako unaona kama vile wanafaidi kuliko wewe. Lakini cha pili, wanaweza wakakuona wewe ni mshamba kwa sababu hufanyi kama wao wanafanya. Kwa hiyo wao kwa kufanya hivyo wanaonekana ni wa mjini, wamechangamka, ni watu wa maana. Kwa ukajikuta ili nisiitwe mshamba, wacha na mimi nijiunge nao, nifanye kama wanavyofanya wao. Ukajikuta unajiingiza kwenye uzinzi, unajiingiza kwenye ulevi, unajiingiza kwenye umbea, unajiingiza kwenye matumizi ya sigara, unajiingiza kwenye wizi, unajiingiza kwenye misimamo na kiburi, ili na wewe uonekane mjanja. Mwisho wa siku, shuleni huwa hatuendi tukiwa tumebeba begi moja. Kila mtu ana begi lake na anatoka nyumbani. Ukipata ujauzito, safari ya kurudi nyumbani hamsindikizani na waliokushawishi. Ukipata ukimwi, wakati wa kurudi nyumbani hutiwi moyo na kupewa faraja na wale waliokushawishi. Kila mtu na safari yake. Kijana wa kiume ukishampachika mtu mimba, kesi hiyo hamwendi na yule aliyekushawishi ama yule aliyekuambia wewe ni mshamba. Hiyo ni kesi yako peke yako. Ukiiba vitu ukakamatwa huko bwenini, kesi yake inakuwa ni ya kwako, haiendi tena kwa yule aliyekushawishi ama aliyekuonyesha kwamba kuiba ni kufaidi. Kwa hiyo aina ya marafiki ina nafasi kubwa sana kuweza kukuingiza kwenye chachu ya kufanya ubaya ambayo ni dhambi mbele za Bwana. Biblia inasemaje kwenye waraka wa Yohana? Kila afanya dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo unajikuta automatically unajitenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mithali uone kuna kitu ambacho nataka ukiona kwenye hiyo kona. Mithali 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Mithali 6:16. Tunaangalia aina namna marafiki wanavyoweza kuwa chanzo cha kukuingiza kwenye dhambi. Ama chunga sana marafiki, kwa sababu wana nafasi kubwa ya kuharibu mfumo wako, tabia na maisha ya kwako. Mithali 6 tuanzie mstari wa 16 mpaka wa 19. Angalia Biblia inasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Umeisikia hiyo sentence? Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, vitu saba vilivyochukizo kwake. Nilianzia hapo makusudi ili ninapovitaja ujue ni vitu gani. Vitu sita ambavyo Bwana anavichukia, naam, vitu saba chukizo kwake. Mstari wa 17 anataja, anasema macho ya kiburi, macho ya kiburi. 2, ulimi wa uongo. 3, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 4, anasema moyo uwazao mawazo mabaya. 5, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu. 5, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye ampendaye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Nilichotaka ukione kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni chukizo mbele za Bwana ni pamoja na uovu na dhambi. Sasa hapa ametutajia vitu sita, na mimi nilikuambia marafiki wabaya wanaweza wakawa ni chachu ya kukusukuma na ukajikuta tayari umeingia kwenye kile wanachofanya wao, ambacho wao wanakiona ni fahari, lakini mbele za Mungu ni dhambi. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Na saa zingine wakikushauri wanatumiaga kale kamstari ambako hakako hata kwenye Biblia. Jisaidie na Mungu atakusaidia. Mungu wetu Jehova hahitaji kusaidiwa. Yeye ni ukamilifu na ni utoshelevu. Alichokiahidi atabariki kazi za mikono yako. Umepewa pocket money na wazazi wako, hata kama ni kidogo, ukatumia kwa uaminifu na kwa uadilifu na kumtegemea Mungu, katika udogo huo huo hautapungukiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii haimaanishi kila rafiki ni mbaya. Sijui ukakosea hilo jambo. Usikafika mahali sasa ukasema kuanzia leo sitaki kuwa na rafiki yote shule. Haimaanishi kila rafiki ni mbaya. Hapana. Wako watu wamefanikiwa sana kwenye maisha yao. Sana kwenye maisha yao. Inawezekana ni kielimu, wamesaidiwa kwa kuwa na discussion na marafiki zao na wakafanikiwa. Nilikuwa naongea na binti mmoja juzi, akambia wamenipeleka kwenye shule ya wasichana peke yake, lakini shule niliyosoma ni shule ya mchanganyiko na vijana wa kiume wengi ndio tuliokuwa tunakaa tuna discuss nao, wananipandikizia wivu, tukapambana, tukashindana, saa zingine tunataniana, wao wanasema mimi ni kichwa kwa sababu ni mwanaume natakiwa nikushinda, na yeye anasema mimi ni mama, mama ndiye anayezaa kila mtu, nataka ni, anasema hilo likasababisha ushindi, nikafanikiwa kufaulu. Anasema sasa nikipelekwa kwa wasichana naona kama itakuwa shida. Tukamwambia no, hata huko kuna namna ambavyo Mungu atakupeleka. Lakini nataka uone kwamba huyu binti akawa anajieleza kwamba mafanikio yangu yanatokana na aina ya marafiki. Na huyu ni binti lakini ana marafiki wa kiume. Mimi simaanishi kuwa na rafiki wa kiume ni vibaya na wala ni dhambi. No, iko vizuri, lakini inategemea mipaka ya mahusiano yenu yakoje. Yanaishia kwenye discussion ama baada ya discussion kuna lolote linalofuata? Leo vijana wanaweza kusema, umeona tunaondoka ndo natusema nini? Ndio, huo huo ndo mkate wa kwenda nao shule. Lakini kuna watu wamefanikiwa kimaisha, kuna watu wamefanikiwa kiuchumi, kuna watu wamefanikiwa hata kiroho kupitia aina ya marafiki walio wema, aina ya marafiki walio wazuri. Na ndio maana pale mwanzoni nikakwambia chunga sana aina ya marafiki. Kwa nini? Huko kunaweza kukawa ni chanzo cha mafanikio, ni chanzo cha wema, lakini pia unaweza ukawa ni mwanzo wa safari yako kuelekea uchumba mpaka ndoa. Kwa ni muhimu sana unapokuwa na aina ya marafiki. Sasa ninachotamani kiguse moyo wako, unachopaswa kujiuliza ni hiki, kama kijana, mtu mzima na kundi lingine. Sasa hapa nataka nijumuishe kwa wote, japokuwa msisitizo wangu ulikuwa kwa vijana, lakini haimaanishi vijana peke yake ndio wana marafiki, hata watu wazima wana marafiki. Kwa nilitamani niweke msisitizo huo kwa kona hiyo. Sasa unachopaswa kujiuliza ni hiki. Swali la kwanza, je, Mimi nina aina gani ya marafiki? Ni swali muhimu sana. Mimi nina aina gani ya marafiki? Ukitaka kufanikiwa kwenye hilo, tukishamaliza somo baadaye, kaa andika majina ya marafiki zako, alafu andika na vile vitu ambavyo wamekuwa msaada kwako. Kuna watu wanaweza kawa ni marafiki zako, iwe ni marafiki wa kuonana nao au marafiki wa Facebook, Instagram, kokote unakoenda. Toka mmekuwa marafiki, amewahi kufanya nini ambacho kimekuwa alama kwako? Kuna watu toka wamekuwa rafiki yake, wewe ndio unayetuma vocha, yeye hajawahi kutuma. Hiyo nayo sio sawa. Kuna watu ni marafiki zako, lakini yeye ndiye anayehudumia kila kitu. Mkienda kwenye safari, wewe unalipa nauli, mkifika kwenye chakula, wewe ndo unalipa bili, kila kitu. No, huyo pia hakufai. Kuna rafiki ambaye yeye kila kitu anategemea kutoka kwako. Akina mama tunakuwa na marafiki wengine mpaka mboga. Rafiki yangu leo sijapika mboga, kesho najua rafiki yangu nimepungukiwa vitunguu. Hapana, kuna wakati urafiki unatakiwa uwe two way traffic. Yaani kuna wakati unapaswa utoe, kuna wakati unapaswa kupokea. Ukiona ni rafiki ambaye kila wakati yeye anapokea, sio sawa. Na bahati mbaya hii notion imejengwa kwa mabinti zetu wengi kudhani kwamba ukiwa na rafiki yote wa kiume anatakiwa kuhudumie kila kitu. Wacha mimi nikwambia, nakulemaza. Zama za kutunzwa sio hizi. Hizi sio zama za kutunzwa, mtu asije akakudanganya. Hizi ni zama ambazo kila mtu anapaswa kuwajibika kwenye nafasi ya kwake kufanya. Tunategemea mama fanya biashara, unaleta kitu nyumbani. Baba anafanya kazi, analeta kitu nyumbani. Usitegemee kwamba utakaa nyumbani baba akuletee kila kitu. Huyo baba atakukimbia. Lazima ushughulike, lazima upambane. Na sasa hivi angalia, hata vijana wanapotaka mtu wa kumoa anatafuta mtu anayejishughulisha, sio mtu anayesugua tu miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kupambana. Sasa rudi kwenye ajenda yangu, una aina gani ya marafiki? Hilo swali la kwanza ameshaliandika. Angalia jambo la pili. Je, marafiki hawa wamekuwa ni msaada ama mzigo kwako? Au marafiki ulionao unapopata shida wamekuwa wakionyesha mwitikio chanya kwako? Wamekuwa faraja kwako? Hata kucomment inawezekana kuna wengine, sinajua siku hizi ukifiwa umeandika mtu anatoa machozi. Yaani kila kitu nataka tu ukiweka kwenye mtandao. Tulikuwa na somo hilo pale Mburahati, kwa tunaangalia habari za madhara ya utandawazi kiimani. Miongoni mwa vitu ambavyo tulivizungumza kilinisaidia sana mimi mwenyewe wakati ninafundisha, kwamba bahati mbaya sana wakati huu utandawazi unakuja, wa Afrika wengi, nadhani wenzetu wa Ulaya angalau walipona hilo, hatukuandaliwa kuingia kwenye huo mfumo, hatukufundishwa. Unaweza kusema hatukufundishwa nini? Siku ya kwanza unaenda kununua simu, ulijua matumizi ya simu, unatakiwa ukinunua simu ufanyie nini na nini, kwa sababu hivyo ndio vitu vya msingi ulifundishwa. Yaani sasa hivi mtu akinunua simu anaamua kujichania upande wake mwenyewe anakokwenda, chochote anachokifanya. Na ndio maana ukiingia huko ndani unapekua hata visivyofaa. Hatukuandaliwa. Angalia namna ambavyo simu zimekula muda wetu, zimepora muda wa familia, zimeiba muda wa masomo, zimeiba muda wa kazi, zimevuruga kila kitu. Yaani mimi nilikuwa ninafikiri kwamba kabla haya mambo hayajaja tungepaswa tuandaliwe. Jamani, kuna hiki kinakuja na kimebeba vitu vingi. Muwe makini, jifunze. Ukinunua hicho kitu, unapoingia huko ndani, tafuta vitu hivi na hivi, vile vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia. Ni vitu vya kisiasa, wewe ni mtu wa siasa. Ni vitu vya kiuchumi, wewe ni mtu wa uchumi. Ni vitu vya kimasomo, wewe ni mtu wa mwanafunzi. Vingine achana navyo, hatuwezi tukavizuia visiingie. Wakuzuia ni wewe. Hatukuandaliwa. Na ndio maana mtu akishika simu masaa yote ni simu, uliza anachokitafuta ni nini? Vikatuni vinavyotembea na kucheka. Hata sasa hivi tunafundisha, sasa hivi mtu ameshika simu. Haukuandaliwa, sio tatizo la kwako. Haukuandaliwa. Mtu yuko ibadani bado anachati. Mtu yuko, yani anazungumza na mtu mwenye heshima bado ameshika simu anachati. Anazungumza na watoto wake macho yako kwenye simu. Anazungumza na mume wake na mke wake macho yako kwenye simu. Hatuna ile namna ya kuweza kufanya kwa kujizuia, a self control haiko. Ule udhibiti binafsi hauko. Kwa hiyo watu wanachelewa kupata huduma, wako kwenye simu.
Watu wengine wanaharibu mambo hayaendi sawa, yuko kwenye simu. Watu wengine wanavuruga muda wa masomo. Binti moja mama yake akaniambia saa 8 za usiku ukienda kwenye chumba cha binti yangu amejifungia, ukichungulia kupitia kwenye kitundu cha kitasa unakuta ndani kuna mwanga wa simu. Ukimkurupusha na kumbana, anaambia nilikuwa na chat saa 8 za usiku. Sasa sikiliza, wakati wewe saa 8 za usiku na chat, mwenzako saa 8 za usiku anasoma. Mwisho wa siku hamtafanana. Sasa huko ilikuwa by the way, nilichotaka urudi ni nini? Urudi kwenye hiko na je, hawa marafiki kwako ni msaada ama mzigo? Au ulionao? Kwenye ile orodha utakayoandika majina na marafiki yako, andika aliwahi kukusaidia nini, aliwahi kufanyika nini, aliwahi kukushauri nini, aliwahi kukuelekeza nini, aliwahi kufanya nini, chochote ambacho ni alama kwenye mahusiano yenu. Kama ni nil, hakuna kitu, andika X mbele yake, andika bomoa. Siendelee kumbeba huyu, atakuharibu. Jambo la tatu, je, maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje na marafiki yakoje? Hicho kipengele cha kwanza. Marafiki wana mchango gani juu ya hayo maisha ulionayo? Maisha yako ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimasomo na kona yote yakoje? Na marafiki wana aina gani ya mchango juu ya maisha ulionayo? Nimezungumza, nimekwambia kuna marafiki wabaya wanaoharibu tabia, lakini kuna marafiki wema wanaotupa mchango wa vitu vyema. Kuna marafiki ambao kwenye makundi yetu, hata kwenye WhatsApp tunapeana Kiswahili cha mtaani wanasema connection. Ambia jamani, kuna sehemu fulani kuna ajira, eneo fulani nasikia kuna maandalizi, kuna kampuni inafunguliwa, kwa tujiandae, watu mliosomea engineering, mliosomea umeme na vitu vingine, mahali pale kutakuwa na kampuni fulani. Nasikia taasisi fulani imeanzishwa mahali fulani, kuna watu, vitu vya namna hiyo. Angalia kwenye group lenu la WhatsApp, tunatumiana tu vitu vya kuchekesha asubuhi, mchana na jioni. Na ndio maana mimi sio mshabiki sana wa magrupu ya WhatsApp. Mengine yanatokana na harusi, mmeshamaliza harusi, hilo grupu linaendelea kukaa kwa ajili ya nini? Haya, wengine ndo wale mliosoma nao chekechea mpaka sasa hivi wewe umemaliza chuo kikuu, umewang'ang'ania. Acheni hivyo vitu. Hata magrupu ya WhatsApp, angalia unayo mangapi. Kuna watu wana magrupu ya WhatsApp, akiweka tu data mameseji 200 na yote unatakiwa uyapitie, uyasome, mengine anapika tu. Sikiliza, wewe ni mama wa familia, wewe ni baba wa familia, utakaa saa ngapi na mume wako? Halafu nasema mume wangu anijali. Atakujalije wakati wewe wakati wote uko kwenye simu? Unapika mkono mmoja umeshika mwiko, mkono mmoja umeshika simu. Tukikuuliza ni nini, na huko ndo unacheka unafurahi. Nini wamekutumia vikatuni vina masikio marefu? Ni baba wa familia, muda wa kukaa na watoto, wewe umekaa tu unaangalia Simba na Yanga. Sikiliza, wenzako wanaingiza hela. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na hilo somo, wazo hili siku 5 nadhani, lakini tulienda nalo kwa urefu kidogo tulipokuwa Ruguruni. Wao tulikuwa na siku 7 kama sio 8. Misingi ya familia. Nadhani tulienda nalo pia Temboni, nao walikuwa na siku kama hizo, kama nadhani wao walikuwa nazo 10. Misingi ya familia. Na miongoni mwa kitu kilichonyonya maisha ya watu ni matumizi mabaya ya mitandao. Niliwaambia, nilikuwa nasoma habari za taarifa ya mtu mmoja nilimpenda, kaambia mitandao, simu zina tabia ya kuwafukuza watu wako walio karibu, watu wanaoweza kukupa pole, watu wanaoweza kukupa asante, wanaoweza kukufariji, wanaoweza kukupeleka hospitali, wanaoweza kukuandalia chakula, wanaoweza kulipa ada, wanaoweza kufanya kila kitu. Mitandao inawafukuza, halafu inakuitia watu wa mbali ambao hawana msaada na saa zingine hawakupi pole. Umewang'ang'ania kuliko maelezo. Nilipenda mtu fulani kwenye ukurasa wake wa Facebook akawa ameposti mara ya kwanza tukio fulani, tukawa tumepita tumesoma, wengine sio mashabiki sana wa kucomment, kwa tukasoma tukapita. Sasa aliandika, nadhani alipoona walio comment ni wachache, akaambia kuanzia leo yoyote ambaye hakomenti kwenye mada zangu ninazozitoa ninamtoa kwenye grupu asiwe rafiki. Nilichomuelewa ni nini? Alitarajia kila anachokiandika watu wengi wa comment. Na wacha mimi nikwambie, ukitaka kuko kwenye mitandao, nilianza wakati fulani kutuma masomo, lakini nilipoona mwitikio huko hivi nikaona huko natumia nguvu nyingi huko. Alafu zisizokuwa na mwitikio. Angalia, nilipoona kwamba ukitaka watu wengi sana wasome vitu vyako, we post vile vitu vya fulani kafumaniwa na fulani.
Utapata komenti na watu watalaiki, watashambulia hivyo. Yaani vile vitu vibaya vibaya ambavyo havijakaa vizuri. Lakini posti ujumbe wa neno la Mungu, somo. Mtu anaweza akasoma akifikia nusu, amehama, ametafuta vitu vingine. Kwa hiyo utandawazi na mitandao, ambako ndiko tunakodhani tuna marafiki wengi, kumebeba watu ambao hawana mtazamo mwema juu ya vitu. Yaani ukikutana na watu wanaosoma vitu vizuri vya maana vinavyowasaidia ni watu wachache na wako mbali. Lakini tulio wengi, Kiswahili cha Kinyakyusa, tunapenda kupuyanga yale makorokoro, vitu vibaya, vitu vichafu ndo vimejaa. Na hivyo ndivyo vinanyonya nguvu zetu za kiroho. Hatuwezi kuomba, hatuwezi kusoma neno, hata kiu ya kwenda ibadani imevurugika. Chunga sana aina ya marafiki. Na mimi nikuongezee rafiki mwingine mbaya siku hizi anaitwa mitandao ama utandawazi. Chunga sana naye huyu, kwa sababu ukikaa naye vibaya anakunyonya nguvu. Zamani tulikuwa tunaita nyonya damu, sasa huyu nyonya nguvu za kiroho. Mungu abariki neno lake, tupokee mahitaji. Karibu dada Poti.
Ameni. Asante sana mwalimu wetu.
Amen.
Naona na kitchen party pia ya kutosha kabisa.